Naam, karibu karibu mtazamaji, tumerudi na sasa ni wasaa wa mjadala wetu sehemu ya kwanza, na tayari tunaye mgeni wetu kwa ajili ya kuja na mjadala wetu wa kwanza. Mtazamaji, tunapozungumza nawe ni Disemba 20 na ngapi?
Leo Disemba 29.
Disemba 29. Kila familia nyumbani tuliko huko, mawazo yetu wote ni kupeleka watoto shuleni.
Januari 9 tunapozungumza shule zinafunguliwa.
Januari 9. Serikali ishafanya yake, shule, madarasa, kila kitu yako tayari. Walimu watakuwa wanasubiri wanafunzi shuleni na wanafunzi wanapaswa warejee wakiwa wamejiandaa kuwa na mahitaji yale ambayo yanamfanya mtoto awe shuleni. Kwa maana inazungumza awe na uniform, awe na madaftari, awe amevaa soksi, awe amevaa viatu, anayesuka asuke, anayekata nywele akate, lakini mtoto huyu anatakiwa afike shule. Na haya ni maelekezo ya wakuu wa mikoa wote, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya wazazi wote wanapewa kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba watoto wao wanarudi shuleni kwa wakati. Siku ya kwanza sio siku ya kulima wala kufagia wala kukata majani. Siku ya kwanza wanafunzi wanaanza masomo. Watoto hao wanaporudi mashuleni, kuna watoto ambao wanaishi katika aidha kwenye changamoto ama katika uhitaji. Kuna watoto ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, ambao nao ni watoto ambao tunao tumeachiwa katika uso huu wa dunia, na wenyewe wanatakiwa warudi shuleni. Sasa unapofikiria mwanao avae uniform na kadhalika na kadhalika aende shuleni, basi kuna mtoto naye ana mahitaji. Je, huyo mtoto yuko wapi? Unamfikiaje? Unakwendaje kumpatia huduma? Na mengine mengi kama haya atakayefafanua asubuhi ya leo tunaye hapa Mary Msaada, yeye ni mkurugenzi wa Voice of Orphans Tanzania. Tunaye asubuhi ya leo kuja kuzungumzia, yeye ndio anawasemea. Anasema hiyo ni Voice of Orphans, yeye ndio anazungumzia, yeye ndio sauti yao. Lakini siku moja tunataka sio yeye peke yake, iwe wewe unaonitazama sasa hivi asubuhi, mimi ninayezungumza hapa, wote tu sauti yao, tuweze kuwasaidia, tuwasemee katika mahitaji yao mpaka tufike katika umri wa watu wazima. Tusipofanya hivyo, itakuwa kauli ile aliyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuwa kule Iringa, ambapo tumeharibu mazingira na mazingira nayo sasa ndio nini?
Wanatuadhibu.
Yanatuadhibu. Na tusipowatunza hao watoto, mazingira ya mtaani wanakoishi, mazingira ya magono wanakoishi yatawafundisha kuwa namna ya wao watakavyokuwa. Tusianze kusema oh, panya rodi sijui kitu gani,
Na mwisho wa siku watatuadhibu. Tunasema tu.
Watatuadhibu. Umeona, watatuadhibu. Tutaanza kutoa maneno hapo mkono serikali, tutasema nini? Tutaona makamanda wanatoka natoa matamko mbalimbali, tunasema wazazi leeni watoto wenu.
Lakini kumbe kuna mtu hajatimiza wajibu wake hapa katikati.
Kumbe kuna mtu hajatimiza wajibu wake.
Wajibu.
Kwa hiyo lengo la kipindi leo asubuhi tunakumbushana pia kuna watoto ambao wameachwa na wazazi wao. Ingewezekana kabisa wakawa mtaani, lakini inawezekana wako sehemu wanapewa huduma za kibinadamu. Sasa watoto hawa wanahitaji mahitaji. Mary, mkurugenzi, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Mwenzangu anaitwa Edna Lamek, mimi naitwa Albert Kilala.
Asante.
Si mara ya kwanza kukutana na wewe.
Nashukuru.
Tukasema kwamba utuambie katika shughuli zako za kuwalea hawa watoto hali ikoje kwanza. Najua tumetoka kwenye Christmas. Utatuambia kidogo kwenye Christmas ilikwendaje. Tunaelekea katika mwaka mpya, lakini katika mwaka mpya tuingie Januari. Na Januari kuna mambo mengi ya kufanya juu ya hawa watoto.
Isije kuwa nja anuari.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru. Nashukuru kupata hiki kipindi tena na nasema nina mengi ya kuongea kuhusu yatima kipindi hiki cha Christmas, lakini tunawashukuru kwa Watanzania waliojitokeza kuweza kujumuika na yatima katika sherehe za Christmas. Sisi tunasema sherehe za Christmas kwa watoto yatima kwao ni neema. Manake watu wengi wanaenda, wanapata, wanaweza kuwanunulia soda na hivyo, lakini bado Christmas imeisha. Tunategemea sasa Januari ambao watoto wengi wanaenda mashuleni. Watoto wanatoka vituoni wanakwenda mashuleni. Hitaji kubwa ambalo nimesema leo lazima niongelee, tunafanyaje kuhusu watoto kupata mahitaji yao ya shule? Sawa, sasa hivi kila mzazi anamfikiria mtoto kwenda shuleni, amnunulie begi, amnunulie uniform, afanye hivi. Tunawafikiria vipi wale watoto yatima? Kwa hiyo nimekuja ili kuwakumbusha wazazi wa Kitanzania kuona kuna umuhimu pia. Unapomnunulia mtoto wako begi, elewa kuna mtoto mwingine amepoteza mzazi, naye anahitaji lile begi. Kwa hiyo Ujio wangu leo ni kuongea na Watanzania namna gani wanaweza kuwafikiria pia yatima kupata kiatu kipya, kupata soksi, kupata begi, kupata madaftari wao wanahitaji. Kwa hiyo ninahitaji Watanzania wajitokeze na waweze kutembelea vituo na waweze kupeleka vifaa vya shule ili watoto na wenyewe wajisikie wanathaminiwa.
So far uhitaji uko kiasi gani, kwa maana mpaka tunavyozungumza, aidha kwa vituo ambavyo wewe unavisimamia au kama kipo specific, yani kuna uhitaji wa kiasi gani, ama na kama kuna ambao wameshaanza kujitoa pia unaweza ukatuambia.
Ya kitu tunachokisema sisi kama Voice of Orphans Tanzania kuwa kila Mtanzania popote pale alipo, vituo vipo sehemu nyingi, mtu anaweza kwenda popote, yani iwe tu asukumwe kutoka moyoni mwake kwa kuna kituo kiko sehemu fulani, acha mimi nichukue vifaa vya shule nipeleke pale, kwa sababu sasa ni kipindi kigumu sana kwa walezi wa watoto yatima popote pale Tanzania. Kilio ni kimoja. Kwa sasa watoto wanaenda shuleni, unapigiwa simu, tunafanyaje? Hatuna madaftari, watoto wana sijui hawana mabegi ya shule, hawana viatu, hawana soksi. Kwa hiyo vile vitu ni vingi ambavyo mlezi wa watoto hawezi kuvikizi. Kwa hiyo sasa wanapopiga simu kwetu kama Voice of Orphans Tanzania, sisi hatuwezi kufanya kitu zaidi ya kuongea na Watanzania. Kwa hiyo tunaongea na Watanzania kuwa ni wakati wa kufungua mioyo yao na macho yao. Vile unavyompeleka mtoto wako shule, jua kuna mtoto mwingine anakuhitaji wewe Mtanzania umpeleke shule. Mnunulie uniform, mnunulie madaftari, mnunulie begi. Yaani hata kama usipotoa pesa, lakini wewe hakikisha unaenda dukani, unanunua begi, unanunua soksi, unanunua daftari, nenda kituoni.
Kwa ni kituo chochote tu ambacho
Chochote wewe nenda, kwa sababu simu tunazozipokea ni nyingi kutoka kila kituo. Mkurugenzi, unaweza kutusaidia kupata madaftari, unaweza kutusaidia kupata uniform, unaweza kutusaidia kufanya hivi. Kwa hiyo sasa kasema jambo moja tu, kuongea na Watanzania, vituo vinajulikana, na hata kama hujui kituo kiko wapi, tutafute, sisi tunapatikana, lete vifaa vyako, sisi tutapeleka. Lakini itakuwa vizuri zaidi kama ukiona ninatakiwa niende nikaone watoto, nipeleke hicho kitu kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia watoto.
Maria, ukiachana na watoto hawa ambao tuko nao kwenye vituo, so linatoka kidogo nje ya mada, lakini ni humo humo. Tuna watoto wengi sana ambao tunawaona pia barabarani na tunazoea kuwapa jina ni watoto wa mtaani, sio? Mtaa hauna watoto, hauzai watoto. Hawa ni watoto wa watu, na tunaassume kwamba inawezekana wazazi wao pia hawapo kama watoto wengine ambao wako vituoni, au labda wapo wanawatumia kwa njia nyingine. Sasa tusimame na wewe kama mkurugenzi ambaye unahusika sana na masuala ya watoto na unatokana na jamii hii, hawa nao tunawasaidia kwa jicho gani? Kwa sababu mwisho wa siku wanageuka kama kero hivi kwa upande mwingine. Uko zako barabarani na gari lako vizuri, unashangaa tu anakuja mtoto pale anachukua maji anafuta kioo, hujamtuma. Kwa technically lazima huruma kwanza ikuingie kwa jinsi alivyo. Utajikuta unatoa kama una 500, 1000 unampa. Mbele utakutana na mwingine atafanya hivyo hivyo, utakutana na mwingine atafanya hivyo hivyo. Sasa unajiuliza, huu ni muda ambao inawezekana watoto wengine wako shule au kama hawako shule wako kwenye vituo wanavyolelewa. Hawa barabarani na hizi taasisi ambazo tunazisikia kina Maria Msaada mpo, mbona hatuoni ili tatizo likiisha?
Ya, ili tatizo kweli ni kubwa sana, ni kubwa sana na linatakiwa liangaliwe kwa jicho la kipekee kabisa.
Nani anaangalia?
Hii ni moja kwa moja lazima tuseme kuwa wizara husika, yani sio swala la kitoto, sio swala la yani, ukiangalia sasa hivi tu hata ukipita barabarani utakuta watoto wapo. Sasa unajiuliza hawa watoto kwa nini wapo? Sisi kama Voice of Orphans Tanzania, ili swala tulivyoliona, ndio maana tumeleta programu iliyohusisha jeshi la polisi, sema mikononi mwa polisi yatima wawe salama. Kwa sababu gani? Tunasema kama mtoto anazunguka mtaani pale katika ule mtaa polisi wapo, unaweza kuwaona sasa pale polisi wapo.
Lakini huwa hawafuti magari ya polisi.
Polisi Polisi pata muda pia wa kuhoji wale watoto.
Wala serikali.
Wale watoto watasema wametoka wapi, lakini hawa watoto wanaokaa pale mtaani ndio hao baadaye, sio kuwa wanapenda kukaa mtaani, wanatafuta riski na hawana sehemu ya kwenda, na kama hawana sehemu ya kwenda ndio wameona kitu tutakachoweza kukifanya, nina njaa kweli, nani atanipa chakula? Acha niende mtaani. Lakini sio maisha, anatafuta kitu cha wakati ule kula, lakini future yake inasemaje? Kwa hiyo ni swala gumu ambalo kwa kweli sio swala la taasisi peke yake, sio swala la, yani ni kila Mtanzania sasa anatakiwa kumwangalia yule mtoto, kwa sababu yule mtoto ndio kesho anakuwa mkubwa, na asipopata malezi ndio anakuwa jambazi. Sasa tunawaokoaje wale? Lakini hakutaka kuwa jambazi, ila mazingira yamemfanya awe jambazi. Kwa hiyo tunasema kuwa mtoto anatakiwa aangaliwe kuanzia akiwa mdogo, anakuwa vipi, na pale anapokuwa anakuwa mtu wa namna gani. Kwa hiyo tukasema tuna kila namna, sisi kama Voice of Orphans tumeangalia tunashirikisha watu wa namna gani kuweza kutatua hili tatizo, lakini ni tatizo kubwa kuliko tunavyodhani.
Okay. So far hali ikoje kwa sasa? Kwa sababu tukizungumza Januari ni kama wiki moja hivi imebakia hii Januari 9 ifike. Maanake Januari kama Januari ni kesho kutwa.
Imeshafika.
Lakini Januari 9 ambazo shule zinafunguliwa ni kesho kutwa. Hali ikoje simu ambazo unazopokea? Kuna hata ambao wameshaanza kujitoa kwa sehemu kuwasaidia au ndo kwanza tunaanza kabisa?
Yaani ni kwanza tunaanza kwa sababu kwanza kuanzia tarehe 26 ndio simu zinakuwa nyingi mno. Kwa sasa tunapataje vifaa vya watoto? Yaani mnakula Christmas, akili inakuja kuwa sasa watoto tunafanyaje?
Iko under pressure.
Yaani wakati ule ule mpo kwenye Christmas, watoto wanakuambia mama, tunapataje vifaa vya shule? Kwa hiyo tunasema tutaweza kupata vifaa kwa namna gani? Ukiangalia watoto ni wengi. Kwa hiyo kama ni watoto ni wengi, tunachotakiwa kuongea na Watanzania kwa sasa, kweli tumefurahia Christmas, sasa ni kweli tunaenda kipindi kigumu cha shule. Mtoto yatima hahitaji chochote, anahitaji tu umwangalie na yeye aweze kupata mahitaji yake. Anapataje mahitaji yake? Watanzania tuamke. Kama umeweza kununua begi la mtoto wako, basi nunua mabegi mawili, moja la mtoto wako, moja la mtoto yatima. Nunua viatu tu vya kawaida, nunua socks hizo za kawaida, mpelekee. Kwa hiyo tunachosema kuwa tunaomba Watanzania ni wakati sasa wa kumfikiria mtoto yatima. Wenye vituo wanaokaa na vituo hawawezi kufanya hayo yote. Wamwangalia mtoto wale. Sasa hivi kama wewe mzazi mmoja unahangaika na mtoto wako kumpeleka shule, yule vipi anaekaa na watoto 50? Anafanyaje wale watoto labda 20 wanaotakiwa waende shule? Kwa hiyo tunasema Watanzania tusiseme kuwa si watoto wetu. Yule anayekaa na watoto yatima atajua mwenyewe. Hapana, ni kipindi ambacho sasa kila Mtanzania aone ana wajibu wa kumsaidia mtoto yatima hata mmoja. Ndio maana Voice of Orphans Tanzania tunasema hawezi kuitwa yatima kama wewe uko hai. Jitolee kuwa mzazi wa mtoto yatima Tanzania. Kwa tunaongea sana, tunaona haituhusu, lakini inatuhusu sana. Maisha ya wale watoto yanatuhusu sana.
Hawezi kuwa yatima kama wewe yuko hai, kama wewe unaotutazama sasa hivi, yani ukiwa hai hapo, huyo mtoto hawezi kuwa yatima, maanake wewe ndiyo baba, wewe ndiyo mama huyo mtoto.
Kama wewe uko hai.
Amezungumza hapa mkurugenzi, unapofikiria kununua jozi moja ya kiatu, sasa fikiria kununua jozi ya pili. Unaponunua pea moja ya socks ama mbili, fikiria kununua na ya tatu na ya nne, kwa sababu kuna mtoto wa Kitanzania ambaye yupo sehemu fulani anahitaji huduma hiyo. Na hapa sio kituo fulani ndio upeleke, bali kituo chochote unachokifahamu wewe kipo karibu yako. Unafahamu katika mtaani kwetu kuna kituo ambapo wanaishi watoto yatima ama watoto wenye changamoto yoyote wako hapo wanaishi. Watoto wale wanahitaji kupewa matunzo, mapenzi, kuthaminiwa ili nao wawe wanajamii wazuri. Tukiwakwepa na wao watatukwepa.
Sasa kwenye kukwepana hapo kuna sehemu tutakutana.
Tutakwepana, kuna mahali.
Unakwepa huku na wewe anakwepa, baadaye mnakutana sehemu fulani. Unamkuta tayari kishanyanyua vyuma, kishapewa habari mbaya akilini mwake, unabaki kulaumu serikali, kumbe sisi wenyewe wazazi ndio hatujafanya hivyo. Hawa ni watoto. Hawa unafahamu watoto hapa? Hapa ni wapi? Hii ni wapi? Hii.
Hapa siku ya Christmas niliwatoa watoto kutoka vituoni wakaja bichi kuchezea maji.
Aha.
Ilikuwa mara yao ya kwanza kuja bichi. Kwa hiyo wanacheza, wanasema leo tunachezea maji. Kumbe bahari ndio iko hivyo.
Okay. Okay.
Ah.
Okay. That's very good, Maria.
Yeah.
Ah. Okay. Hii bichi gani hiki? Bichi yenyewe kidogo ina changamoto kidogo.
Ni Mbezi Beach.
Kama sio koko kweli.
Ni
Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Mbezi Beach ya.
Okay.
Ah, hapa kuna Edna, tunatakiwa tuje na kipindi kingine cha kusafisha bahari zetu.
Yeah, of course.
So unaona hii nayo hii content nyingi
Tumepata ili eh. Kuna wakati kuwa kuna hiyo kampeni ya kusafisha bahari yako. Na wakati bahari ilikuwa safi sana.
Na fuko zetu. Yeah. Haya, mtazamaji, hao ni watoto. Hebu you can imagine, hao ni watoto wote ni watoto yatima hawa au wote wana changamoto gani?
Yeah, wote ni watoto yatima.
Wote ni watoto yatima.
Wametoka kwenye kituo cha Madale. Kwa hiyo fikiria Madale.
Wapi? Kituo gani? Madale.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo wametoka Madale. Sister wao aliniambia, sasa mkurugenzi, watoto wanasema hawajawahi kufika baharini. Nikamwambia okay, Christmas hii watakuja tutawapeleka baharini.
Na je, yani kwamba hawa watoto wametoka wapi, mikoani ama hapa pa Dar es Salaam?
Yeah, hiki kituo historia yake, watoto, kuna baadhi ya watoto wanaokotwa wanafikishwa pale kwenye hicho kituo.
Ndio.
Kuna watoto wengine wanatolewa mahospitalini. Ni kituo ambacho kinasimamiwa na Sister wa Kikatoliki.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inapeleka
Na watoto mahospitalini kwa maana ya
kama mzazi amekufa, manesi pale wanajua huyu mtoto hana mtu, watu wa ustawi wa jamii wanachukua wanapelekea sister.
Okay.
Na ndugu hawajitokezi.
Ndugu wajitokeze.
Manake mama mjamzito huyu alikwenda
Kwa hiyo kuna vitoto kumbe mnavichukua vichanga kabisa cha siku 2, cha siku 1.
Yeah. Ukienda Msimbazi Center, ukienda Mburahati, ndio vituo vikubwa ambavyo vinapokea watoto wale wachanga kabisa. Kwa hiyo watoto, yani tumekuwa Tanzania tuko hivi, ndugu labda amekufa hospitalini, yani mnaenda kuzika ndugu yenu, hamkumbuki kurudi kule hospitalini kujua wale watoto wamebaki vipi.
Watu wote wale mlioenda kumchukua ndugu hamkumbuki au makusudi?
Ni makusudi ndio roho sasa zimepandikizwa hivyo, au roho zetu sasa wa Tanzania ndio zimekuwa hivyo.
mwili wa marehemu anachukua.
Wanamchukua ndugu yao wanaenda kuzika.
Make kukumbuka mwili, kuzika na sauje kama mna mtoto.
Haya, tuwashirikishe watazamaji. Mtazamaji karibu, namba ya kupiga ni 0735 300 304. Piga simu tuzungumze. Umelipokea vipi hili tunalozungumza hapa? Tunazungumzia msaada wa vifaa vya shule kwa yatima. Na mkurugenzi amesema hapa watoto hawa isingepaswa kuitwa yatima kabisa, kwa sababu mimi na wewe tupo. Tungeweza kuhakikisha kwamba tunapatia mahitaji. Inawezekana huwezi kukaa naye pale kwako. Swali litakuja hapa, kuna mkakati gani wa kuwachukua huko mtaani huko watu wanaiba watoto? Sasa sielewi kama mtu aliyoiba anaweza kapewa mtoto, lakini je, tunafanyaje wa kuweza kila Mtanzania ama kila mtu ae
Au hivi vichanga kabisa vya siku moja, kuna mtu anataka achukue akilee, yani
lakini sasa kuna utaratibu, lakini sasa kumwasili mtoto.
si ndo huyu labda atuambie Maria.
Karibu.
Yeah, utaratibu upo lakini umekuwa mgumu sana. Sasa hivi watu wa ustawi wa jamii wanaleta mikingamo mizito mno.
Aha, ngoja tupokee simu hapa.
Yeah.
Kwenye line ya simu, hello.
Hello.
Karibu Yohana, habari ya asubuhi na karibu.
Asante sana.
Ndio.
Yeah, unajua tatizo sio watoto.
Ndio.
Nafikiri hata nikimuuliza hapo muhusika hapo nimekuta katikati, sijajua labda kama alitoa. Ukimuuliza takwimu, wanayo takwimu ya hawa watoto yatima? At least tu roughly tu ya wangapi wapo kwa bahati mbaya utakuta hamna.
Takwimu.
Lakini shida ndio kama yani idadi
Sasa ukishauliza usitoe majibu. Yeye yuko hapa kama ana takwimu au hana.
ndio nasema ndio namuuliza hicho. Okay. Sasa na tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja ni kama hapo sasa nimeona mwisho hapa nimeona sio watoto wako bichi.
Ndio.
Lakini kuna mtu kajizuia hata kupeleka watoto wake bichi. Yaani kuna watu wanahitaji zaidi ya hiyo bichi. Unajua kwenda bichi hapo ni gharama. Gharama hiyo angepewa mtoto mwingine ambaye hata hajala.
No. Sasa kinachotakiwa hapa, ukishajua takwimu, mnaweka stop center, yani sehemu moja ambayo Watanzania wote tunakuwa tunapeleka pale na tunajua wapi kuna nini, wapi kuna, zinaanza kupelekwa zile vitu kule. Maanake namna hii mtu mmoja unaweza akasaidiwa mara 18, wakati mwingine hajapata hata huo msaada hata mara moja. Hivi vitu vinavyotembea tembea mitaani hivi, unakuta pengine kimepigwa huku, kimechukua huku, baadaye unakuta kimekaa kijiweni, kinapiga, kinavuta, kinafanya nini, yani kinajidai kabisa kwamba ndio shida ya yani kusaidia holela holela. Hii tunaita kusaidia holela holela. Sasa kama hapo hivyo unaona, lakini mngeweka sehemu moja ambayo kila Mtanzania, hao sio tushindi kuwasaidia, kama tunaweza kujenga matrilioni ya reli, matrilioni ya nini, tushindwe kusaidia watoto wetu hao wapate sehemu ya kula bwana. Chakula tu, chakula watu unatupa huku mitaani, vinatupwa, mtu unakula, unasaza, unatupa. Lakini mtoto huyo unaweza kumkuta sehemu anatembea tembea, ukimpa chakula kama mimi sili chakula kama hichi, na kulingia kabisa. Kwa hiyo ni mambo tu ya uratibu tu hivi vitu, sio vitu vya kushindikana. Vitoto jamani.
Sasa Yohana, kwenye masuala ya uratibu na nani ya kuratibu tu haya, sasa tunahitaji na wewe pia miongoni mwa waratibu. Yaani usikae pembeni alafu ukasema mfano waratibu, na wewe pia uwe sehemu ya kuratibu.
Ndio maana mimi sitaki. Sasa huu uratibu wa kumtafuta mtu mmoja mmoja, ndio kuna wengine wajanja hao sasa. Sasa hivi ukienda kwenye vituo, nenda kwenye wote mbele, fanyeni utafiti, mkitoka hapo tembeni baadhi ya vituo, mtasikia imepelekwa misaada ya hivi na hivi na watoto hawajapata. Iteni pembeni, utasikia mtu huyu mwenye kituo hiki anajenga nini, mwenye kituo hiki. Ndio maana watu wanashindwa. Yaani najua kinachotakiwa. Wewe sasa hivi hapo umemwita huyu amepata nafasi. Sijajua kama umemwita au amekuja au vipi. Lakini jaribu siku moja sema hivi, haya wenye vituo vya yatima wote natoa ofa leo, njooni mtoe matatizo yenu hapa. Utafurahi na roho yako. Fanya tu siku moja tu uone. Watu hawajui hata muda kuja kuongelea hapo. Huyu ataongea hapo, tutampa, tutaelewa, tutasikia, atapiga simu, atapeleka hiyo simu atakopeleka, lakini hatujui kama zitafika huko, lakini sadaka sababu umetoa haina shida. Shida itamuumiza yeye mwenyewe. Lakini tungependa kama kungekuwa kuna sehemu waziri anatoka sasa safari hii jamani, au tumeshatoa
Yohana, kumbuka mkurugenzi hapa anachosema yeye, nunua begi, nunua daftari, nunua uniform, ama nenda kamwone mtoto na viatu, peleka kwenye kituo chenye watoto yatima.
Nunua viatu.
Hajasema mpatie pesa kanunue yeye.
Ndio nimekuambia hivi.
Yaani unatakiwa upeleke material kwa ajili ya watoto.
Mimi nimekuelewa, nimesema hivi. Ndio maana nimekuambia hivi, kuna vituo vingine vitapata zaidi mpaka vitaenda mpaka bichi, lakini kuna vituo vingine wakati wanaenda bichi mtu hajala hata mkate wa asubuhi. Huyu atakiwa ajue kwamba hao wanawapeleka bichi, lakini kuna mtu hajala kule nani kwenye kituo kingine. Ndio maana ungekuwa kuna center moja, ina maana tungekuwa tunajua vituo hiki na hiki na hiki kimeshapitiwa, jamaa vimebaki hivi na hivi na hivi, tunarudi tunakuja tena mstari mwingine tunaanza moja. Mbona kitu rahisi tu eh?
Aha. Haya.
Lakini ukisema kila mtu apeleke, wewe kilala sasa hivi utapeleka cha kwangu cha Segerea, nitakwenda mimi nitapeleka kwangu cha Segerea. Akiona ziada imezidi yule mtu wa pale, ndio hapo anapoanza kujidemesha hapo. No. Kwa hiyo ni swala dogo tu.
Haya, asante Yohana. Aha. Msaada tusaidie. Inaonekana Yohana yeye kuona watoto wao bichi ameona kwamba ni upotezaji wa fedha.
Kwamba kwa nini upeleka bichi wakati kuna wengine hawajala mkate.
Kwa nini upeleke bichi yani kuna mtoto mmoja hajaenda bichi, ama inawezekana mimi Albert kila mtoto wangu sijapeleka bichi.
Yaani mimi wanangu tu ambaye mimi mzazi wao nipo sijaenda bichi.
Yaani niko hai na hawajaenda bichi, sasa wamekwenda bichi.
Tusaidie.
Maria, wewe umekulia katika vituo hivi.
Ni kweli.
Maana unajua ukizungumza kama hujaishi maisha haya unaweza ukachukulia poa.
Unaweza kuona ni rahisi sana au hujawahi kufika hata mara moja.
Maria, sijui hukuniruhusu niseme haya, lakini naomba tu niseme kwamba Maria mwenyewe naye amekulia kwenye vituo kama hivi.
Kuna simu nadhani unapewa sign Engineer Albert.
Anavutwa mkurugenzi hapo, usichukulie labda ametoka kwenye familia ya Kilala ndo kama mkurugenzi. Na yeye ametokea huku. Anachokifanya hapa ni ile give back kwa watoto hawa hawa. Tumsikize huyu hapa. Hello?
Habari za asubuhi.
Habari ni njema ndugu, karibu sana.
Salama sana.
Asante. Nimesikia mada inayozungumza kuhusu vifaa vya watoto yatima shule.
Ndio.
Nimemsikia mchangiaji wa hoja aliyopita
Ndio.
alikuwa anachangia kuhusu nini kikubwa. Mimi ninachochangia kwamba ni mipango tu kwamba serikali za mtaa pamoja na viongozi wafanye tu utaratibu mzuri wa kuwasaidia hawa watoto yatima. Halo.
Tunakusikia, tunakusikiliza.
Nilikuwa nasema kwamba serikali za mtaa lazima zifanye utaratibu kuangalia ni watoto wangapi kwenye mtaa wao, alafu wakusanye vile vitu wapeleke kwenye vile vituo.
Sawa sawa.
Alafu na wale watu wanatoa hizo vitu lazima wawe waaminifu.
Mwisho sijakusikia hapo, umesema
Wapokeaji wa hizo vifaa ni lazima wafike mahali wawe waaminifu.
wewe wabunifu.
Aha, okay. Wawe waaminifu wao wanaosimamia sasa kina Maria Msaada.
Unasimamia. Aha, sawa sawa.
Yes, wawe ni waaminifu, wawasaidie watu wawe waaminifu.
Haya. Sawa sawa. Nakushukuru. Asante sana kwa mchango wako. Hebu jibu haya wawili. Umemsikia Yohana na Bichi.
Wabichi na huo waaminifu.
Mhm.
Yeah. Labda nianze na Yohana. Kumpeleka mtoto yatima bichi sio uharibifu wa fedha.
Mhm.
Yaani ukiangalia sisi ofisi yetu iko bichi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unapokaa, yani ofisi iko hapa, watoto nafika hapa, unatembea hatua mbili, wanaingia baharini.
Mhm.
Na lengo la kuweka ofisi pale ni sehemu ya kuwafanya yatima waje waweze kupata counseling, waweze kubadilisha mazingira, waweze kuondoka katika ile hali ya kukaa sehemu moja kama wafungwa.
Mm.
Kwa hiyo unapomhudumia mtoto, unamhudumia kwanza kiroho, kiakili na kimazingira. Sasa unapomtoa mtoto wako, Yohana sio kwa hajawahi kumpeleka mtoto wake labda akaje chipsi sehemu, si ndio?
Mm. Mhm.
Lazima utamtoa mtoto aweze kupata mazingira mengine. Lakini leo kwa sababu huyu anaitwa mtoto yatima, hana haki ya kuona mazingira mengine. Hizi ni akili mbovu, naomba niseme hivi, kwa sababu gani unamwona yatima hana haki ya kwenda bichi?
Mm.
Kwa nini? Na kwa nini mtoto wa mtu mwingine anaona mtoto wangu ana haki ya kuchezea mchanga, ana haki ya kuchezea maji, lakini sio mtoto yatima? Kwa hiyo mtoto yatima anachukuliwa kuwa kwa sababu ameshakuwa mtoto yatima, hata haki ya kufurahi kama watoto wengine, hiyo sio haki yake. Kwa hiyo mtu mwingine akiona huyu mtoto yatima ana haki ya kufanyiwa hivi, mtu anaona kuwa ni uharibifu wa fedha, hakutakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo hicho kitu sisi kama Voice of Orphans Tanzania kinatuuzi na tunakasirika, kwa sababu tunaona unambagua mtoto yatima kuona hana stahiki ya kufanyiwa kitu chochote kizuri. Kwa hiyo hili swala wa Tanzania tunaomba mliondoe. Kwa sababu hizo tuone kuwa mtoto yatima haki yake ni kama haki ya mtoto mwingine.
Mtoto mwingine
Ana haki ya kucheza, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kutunzwa, ana haki. Lakini leo unaona kuwa unajisikia vibaya, kwa nini mtoto yatima anaenda bichi kucheza?
Mhm.
Unataka aende wapi? Unataka afanyweje? Unataka abadilisheje mazingira?
alime bustani.
Kwa hiyo
Na hilo lilikuwa ni moja kati ya swali alilouliza. Swali pia kuu la msingi alilouliza Yohana ni kwamba kwa nini kusiwe na one stop center? Nadhani ambao wewe ndio mkurugenzi sasa, kwamba ambapo tunajua kabisa tukija hapa tunaweza kupata database pengine ya vituo vyote nchi nzima, kila mtu kwa eneo lake alipo. Kwa hiyo anajua akienda sehemu fulani anapata takwimu, aha, kuna vituo 200 mpaka sasa vituo 60 vimepatiwa mahitaji, vituo 40 bado, na mahitaji yenyewe ni viatu, soksi kadhaa, madaftari haya haya haya. Kwa hiyo mtu afanye kwa kadri ambavyo anaweza. Je, kuna hiyo center ambayo inakusanya takwimu ya vituo vyote nchi nzima?
Kwa mkoa wa Dar es Salaam, vituo vya mkoa wa Dar es Salaam viko 61 vilivyosajiliwa, lakini pia kuna vituo ambavyo havijasajiliwa.
Ndio. Okay. Hivyo ni vya vile vya taasisi za kidini labda, ili mradi ni kituo.
Yaani vituo vyote ambavyo vinalea watoto yatima viko 61 mkoa wa Dar es Salaam.
Mhm. Okay.
Na katika mkoa wa Dar es Salaam peke yake kuna watoto yatima 2125 ambao wako vituoni.
Mm. Mm.
Sasa lazima tufikirie ifikie sehemu watoto yatima 2125 wanaishi vipi? Sisi kama Watanzania tunafanyaje? Unaweza kuona swali la mtu wa pili anasema, yani anataka kujua, yani sisi tunachoweza kusema, yani sitaki kuongelea sana huko, lakini Voice of Orphans Tanzania maana yake kila mtu aweze kutoa sauti yake kwa ajili ya kumwongelea yatima.
Mm.
Kila mtu ahusike na maisha ya yatima.
Kila mtu awe sauti.
Yaani kila mtu awe mzazi, kila mtu aweze kufanya kitu kwa ajili ya maisha ya mtoto yatima. Chukua kitu unachoweza kusema, mpe furaha yatima.
Yaani umkumbatie, mpe joto, mwambie mimi ni mama, mwambie mimi ni baba. Yaani tusiwatenge, yaani tusiwanyanyapae, tusiwaweke pale vituoni. Yaani hawajui Watanzania wengi. Kwanza mimi nilikuwa najiuliza kwa hiyo culture tu, kwa nini tumeiga culture za wazungu? Kwa sababu tumekuwa binafsi. Leo hii mtoto yatima unamchukua, unampeleka kituoni, lakini unashangaa kuwa huyu mtoto yatima ana ndugu, ana koo, Lakini ukoo na ndugu amemsusa kwa sababu mama yake tu amefariki au baba yake amefariki, si ndio?
Mnachukua jitihada za kutafuta hao ndugu watoto hao? Kwa sababu amefariki mtoto wa Albert Kilala na mke wake.
Yaani ni ngumu.
Mfano anachukulia pishilia mbali Mungu. Sasa je, kaka zake na Albert na kaka zake na ndugu zake na mke wake Albert wako wapi? Mnawatafuta hapa? Kuna bibi akina mjomba hapa, makina shangazi na kadhalika. Kwa sababu mtoto huyu akitoboa huyu kuwa somebody, wataanza kukutafuta.
Wajomba huwa wanaibuka.
Wajomba ilibuka.
Yaani waga wako somewhere tu wanasikilizia.
Msaada wewe sasa hivi tunakutambulisha hapa mkurugenzi. Kuna ndugu zako wanakutazama sasa hivi hapa, unaona siku hizi yuko kwenye TV. Lakini wewe umetoka katika hawa hapa, ameona tayari mambo yake safi yule. Na wewe utatumia barua bwana, huku kwa mtoto bwana ana
Mjomba kameza shoka.
Unajua yani kitu kikubwa ni ubinafsi.
mnafanyaje hapo? Ndio.
Okay.
Mtu kama akisema sitaki kukaa na huyu mtoto, wala usimlazimishe. Unaona? Lakini kuna ule utayari kuwa sasa ndugu yangu amefariki, mmemaliza kuzika, mimi nitamchukua huyu mtoto. Yaani katika hali ya kibinadamu na upendo. Sasa kama kwa mfano hakuna mtu anayejitokeza, hakuna mtu ambaye yuko tayari, au mtoto hajafatwa pale hospitalini, mama amekufa, mtoto hajafatwa, watu wa ustawi wa jamii wafanyeje? Manesi wafanyeje? Watakachofanya watamchukua yule mtoto wanampeleka Msimbazi Center kwa masista. Masista, mtoto huyu hapa, wao watamlea. Lakini watoto
Na masista wapo watoto ambao wameshawahi kulelewa hapo Msimbazi Center toka vichanga, leo wapo tunawashuhudia.
wapo wengi
Mimi na jirani zangu tumeenda kuoa hapo. Na jirani yangu mimi ameenda kuoa kule.
Oh, okay.
Oh yes.
Makofi kwa jirani.
Ameenda kuoa kule na maisha yanaendelea.
Okay.
wapo wengi, lakini sisi
Si mwingine huyu hapa naye kalelo huko, maana usiulize, yani unauliza hayo majibu. Unauliza majibu.
Majibu ya swali.
Majibu ya swali. Mary, muda wetu umetukimbia, tunatakiwa tuende mapumziko ajili ya tupishe taifa habari. Zungumza neno moja juu ya watoto hawa na wapi walete. Umezungumza peke kokote.
Na kama kuna mawasiliano watu wakipiga kwa maelezo zaidi ya kupata.
Na kama kuna mawasiliano wakutafute.
Kwa hiyo sisi tupo Mbezi Beach, mawasiliano yetu kwa mtu yote anaona, wala hatuhitaji chochote. Lete soksi, lete madaftari, lete peni, lete mabegi ya shule, watoto yatima waweze kupelekwa shuleni wakiwa wako smart. Hatuhitaji kitu kingine.
Namba ya simu?
Namba ya simu ni 0762 511 922.
Rudia tena namba hiyo.
Asante. Namba ya simu ni 0762
0762 0762
511 922.
511 922. Haya, namba ndio hiyo na nairudia kwa mara ya mwisho 0762 511 922. Piga simu hiyo ama nenda sehemu yoyote ambayo ipo karibu na wewe kuna watoto yatima, nenda pale, angalia mtoto urefu wake, kiatu na nini, nenda kafanya manunuzi, mpelekee. Ikiwezekana mchague, hata mlelee akiwa hapo hapo, uone mpelekee hapo hapo mpaka amalize shule ya msingi, amalize sekondari, amalize chuo kikuu. Akiwa waziri basi unasema ni mtoto wa kakaangu mdogo. Maana hapo akishakuwa waziri wewe mwanangu yule afu na yule ndio mambo yanakuwa namna hiyo.
Mwanangu. Mkuu wa wilaya.
Tukushukuru sana kuwa nawe asubuhi ya leo.
Asante sana.
Tukushukuru sana mtazamaji kwa kutazama Baragumu sehemu hiyo, nikiamini kwamba utachukua jukumu katika tunazungumza. Sasa tunapesha taarifa habari, tukirudi hapa tunakutana na walimu. Hii ni Baragumu Live.